Ni saa 2:50 asubuhi katika kijiji cha Lojere Emoiti kusini mwa Turkana nchini Kenya, na jua linachoma bila huruma. Wakazi wa eneo hili wanatafuta vivuli kwenye miti michache iliyopo kulikwepa jua. Wazee wana hali mbaya wakati upepo ukivuma kuwayumbisha kutokana na njaa kali walionayo. Kufa kwa njaa hapa si jambo gumu kutokea, ni ukweli wa maisha na sasa msaada unahitajika. Ukame usio na huruma umekishambulia kijiji hiki na kaunti nzima tangu Juni mwaka jana. Hali ni mbaya. Kwenye kijiji cha Lojere Emoiti pekee watu 5 wamekufa baada ya ukame uliodumu kwa kipindi kirefu kuua mifugo ambayo kwao ndio kitega uchumi kikuu. Joto ni kali mno kiasi ambacho saa 4 asubuhi tu ardhi inakuwa imechemka kama tanuru. Malisho hakuna na mifugo inakufa kila kukicha. Hata mbuzi au ng'ombe waliosalia ni vigumu kuwauza kutokana na kuwa katika hali mbaya. Mmoja wa watu waliopoteza maisha kwa mujibu wa gazeti la The Standard aitwaye Ewoi Emoto mwenye umri wa miaka 40 alihangaika kutafuta chakula kwa siku 4 bila mafanikio. Kama alivyosimulia mpwa wake James Eyele, Emoto alikufa kwa njaa siku ya 5 na kuwaacha watoto 5 bila msaada. Tulikuwa na matumaini ya kuokoa maisha yake, lakini hatukuwa na namna ya kumpa chakula. Alikufa kwa maumivu, Eyele alisema huku akionyesha kaburi la shangazi yake. Aliongeza, na sasa nimeachwa na majukumu ya kuwalisha watoto wa Emoto. Mama yangu mwenyewe anakufa na njaa na siwezi kumsaidia sababu mbuzi wote wamekufa na ukame. Hakuna maji kwa matumizi ya wanyama na binadamu. Eyele anasema wanakijiji walianza kufa kwa njaa kuanzia Februari. Na sasa serikali, mashirika ya kimataifa na watu binafsi wameelekeza macho huko, ambapo kupitia mkutano wa mawaziri wa Kenya ulioongozwa na makamu wa rais William Ruto, kiasi cha shilingi bilioni 2 za Kenya kimetangazwa kutolewa kwa ajili ya kununuliwa chakula kukigawa katika kaunti 13 zinazokabiliwa na ukame. Hata hivyo, Wakenya wengi wameishutumu serikali ya Kenya kwa kuwapuuza waathirika wa ukame huo. Hashtag We Cannot Ignore imekuwa maarufu kwenye Twitter ikilaani serikali kushindwa kuchukua hatua mapema. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.